Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho ni somo zuri ambalo litakwenda kukubadilisha kabisa namna unavyowaza, namna unafikiri, na kile ambacho Mungu amekupa utakishika sana. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza kupitia Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha, karibu sana Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema shika sana ulicho nacho. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 3 ule mstari wa 11, Mungu anasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Hapa msisitizo wa Mungu ni kushika sana ulicho nacho. Kwa lugha nyepesi, kuna vitu Mungu amekupa, na katika hivyo vitu ambavyo Mungu amekupa anataka uvitunze sana, uvilinde sana, maana vimebeba taji yako. Na msisitizo wa pili ambao Mungu anasisitiza sana hapa kwamba kiumbe hatari sana anayeweza kutumika na adui kuharibu maisha yako ni mtu. Ni mtu. Huo ni msisitizo wa Mungu, ni mtu. Mathayo 10:6 Biblia inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kwa lugha nyingine Mungu anasisitiza hapa ni kwamba adui yako ambaye ni mtu ni wale ambao wanafahamu taarifa zako, wanafahamu kuingia kwako, wanafahamu kutoka kwako, wanajua umefanya nini, wanajua vitu gani hujaweza kufanya, wanajua mipango uliyokuwa nayo, wanajua vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na maisha yako pamoja na nyumba yako. Kwa hiyo msisitizo wa Mungu, linda, tunza ulicho nacho, ili huyu mtu asipate nafasi ya kukinyakua au kukichukua na wewe kupoteza taji yako. Sasa tuangalie vitu ambavyo unatakiwa uvishike sana. Tutakwenda kuangalia vitu vichache ambavyo ninaamini kabisa vitakusaidia na maisha yako yataanza kuwa na utofauti mkubwa. Jambo la kwanza, furaha. Shika sana, mtu asikunyang'anye furaha kwenye maisha yako. Unapokosa furaha, uwe na uhakika kuna kitu kinaweza ibiwa katika maisha yako. Unapokosa furaha, kwa lugha nyingine, unatoa nafasi kwa chuki, huzuni, hasira kuchukua nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii hali ya kukosa furaha ikikaa kwa muda mrefu, maana yake mauti inapata nafasi ya kuleta kilio katika maisha ya mtu au katika jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo katika maisha yako hakikisha upotezi furaha kwa sababu yoyote. Mauti ikishapata nafasi inaenda kuleta shida kubwa kwenye afya yako, inaweza kuleta shida kubwa katika eneo la uchumi wako, inaweza kuleta shida katika ufahamu, ukapata msongo wa mawazo, kila unachokifanya ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Kwa unapopoteza furaha, Manake unaruhusu maisha yako kuingia kwenye uharibifu mkubwa. Kwa hiyo jifunze siku zote kwenye maisha yako, furaha yako itoke kwa Mungu. Furaha yako isitoke kwa mtu. Furaha yako isitokane na watu wanasema nini, wanakuwazia nini. Furaha yako isitokane na mafanikio katika maisha yako, kwa sababu ikitokana na mafanikio, kuna kipindi utapata, kuna kipindi hutopata. Kwa kipindi hutopata, utakuwa hauna furaha, kwa utaruhusu hivyo vitu vigumu kwenye maisha yako. Lakini furaha yako ikitoka kwa Bwana, umepata utakuwa na furaha, haujapata utakuwa na furaha. Na furaha ndio utakuwa mtaji wako wa kupata ile taji ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kitu kingine muhimu ambacho kitakusaidia sana kushika sana furaha yako, jifunze kusamehe na kuachilia. Watu waliokukosea, watu waliokufanya vitu vigumu, wasamehe, kwa sababu unajua taji yako imefichwa katika furaha yako. Ukishakuwa na furaha, neema ya Mungu na rehema zake zinakuwa juu yako kukusaidia na kukufanikisha. Kwa hiyo swala la kusamehe na kuachilia kwako itakuwa ni kitu rahisi sana pale unapotambua kwamba taji yako imefichwa katika furaha. Jambo la pili ni hili, akili yako. Akili yako shika sana, imeficha hatima ya maisha yako. Taji yako imefichwa kwenye akili. Luka 2:52, Biblia inatukumbusha, nasema hivi: na Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akili ya mtoto Yesu haikunajisika, ilitunzwa vizuri, na huyu mtoto akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akili ya huyu mtoto tangu akiwa tumboni ilitunzwa kwa utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo alipokuwa, alikuwa akili yake haikupata unajisi. Kwa hiyo alikuwa anamsikia Mungu, anamwelewa Mungu. Kwa hiyo ikamsaidia afikie hatima ya maisha yake. Usipotunza akili kwa kuwa makini na nini unasikiliza, nini unaangalia, akili yako itanajisika. Sio kila kitu unachokiona unatakiwa kukiona. Sio kila kitu unachokisikia unatakiwa kukisikia. Kuna vingine vinaweza kunajisi akili yako. Kwa hiyo usipoitunza akili, uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kuona, uwezo wako wa kutafsiri mambo ya ustawi ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yako, uwezo wake utakuwa mdogo. Unaweza ukawa na ndoto kubwa, lakini njia ya kufikia hiyo ndoto hautaiona. Kwa utakuwa na ndoto kubwa, lakini hautaifikia hiyo ndoto. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imenajisika. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Ukisoma kile kitabu cha Matendo 28 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: nenda kwa watu hawa na useme, hakika mtasikiliza, lakini hamtaelewa, na pia mtatazama, lakini hamtaona. Sasa hii akili ikishanajisika, itaangalia lakini haitaelewa, itasikia lakini haitaelewa. Kwa hiyo mtu hawezi kufanikiwa katika utaratibu wa Mungu, hawezi. Atakuwa anasikia habari za kufanikiwa kwake, lakini hataelewa njia ya kufikia.
Ataona lakini atashindwa kutafsiri. Kwa hiyo hawezi kuweka mpango wa kufika kule. Kwa hiyo shika sana akili, itunze. Kama ni watoto, hakikisha wanasikiliza nini, wanaangalia nini. Linda sana akili yao. Aina ya shule ambayo unataka kuwapeleka watoto wako, lazima muulize sana Mungu, na aina gani ya shule nimpeleke mtoto wangu, ili akili yake isinajisike. Ukishamjenga katika misingi mizuri, atakuwa na uwezo wa kuchuja kipi asikilize, kipi asisikilize. Kwa hiyo shika sana akili isije najisika. Jambo la tatu la kulinda sana ni mwili wako. Ili Mungu atimize yale aliyokusudia, alihitaji mwili. Ndipo Yesu alipozaliwa. Kusudi la ukombozi kwa watu wote lilitimia kupitia mwili. Maana Biblia inatuambia kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona. Kwa hiyo ukiharibu mwili wako, unaharibu ndoto za maisha yako. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19 na 20, Mungu anasema hivi, hamjui au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ili uweze kutunza mwili, lazima utambue mambo hayo mawili. La kwanza, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pili, mwili wako ni mali ya Mungu. Ukishavifahamu vitu hivi viwili, ni rahisi sana kuutunza mwili kwa utaratibu wa Mungu. Ni rahisi sana. Huu ufahamu utakusaidia kuwa makini. Unaulisha mwili wako aina gani ya chakula, kwa sababu mwili wako hauhitaji kila aina ya chakula. Unahitaji aina fulani ya chakula kwa majira fulani, kutokana na aina ya kazi unazofanya mwili wako. Kwa hiyo ili utunze mwili, lazima uwe makini na aina ya chakula unachokula, kwa sababu chakula hicho hicho unachokula kinaweza kikaharibu ndoto za maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini ili uweze kufikia kile ambacho Mungu amekusudia. Mwili ni muhimu sana. Lakini katika eneo la mwili, unavaa nini? Unavaa aina gani ya mavazi? Kwa sababu kuna aina ya mavazi ukivaa inaweza kuzuia kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Kweli Mungu amekupa kibali, lakini mavazi yako yanakuwa kizuizi cha kuifikia hatima yako. Kumbuka, mavazi yanaongea na lugha yake inategemea jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo siku zote utakuwa makini na aina gani ya mavazi nivae kulingana na jamii iliyonizunguka, ili niweze kufikia kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yangu. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana utakuwa makini ukifahamu kwamba mwili ni mali ya Mungu na mwili ni nyumba ya Mungu, ni hichi: utaacha tabia za uzinzi. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 6:32, Biblia inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kwa hiyo Mungu anazungumza hii tabia ni tabia ya watu wasiokuwa na akili, maana unaangamiza mwili, unaharibu kesho yako. Na nikukumbushe tu, Kuna watu walikatisha ndoto za maisha yao kwa sababu ya tabia hii ya uzinzi. Kuna watoto wanalia sasa kwa sababu wazazi waliingia kwenye hii tabia ya uzinzi. Imeleta kilio kikubwa katika jamii. Kuna watoto yatima wengi kwa sababu ya hii tabia. Ndoto zimeuawa. Kwa hiyo katika maisha yako linda sana mwili ili uipate taji ambayo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Bila shaka somo hili limekusaidia. Asante kwa kutumia muda wako. Mungu akubariki sana. Mungu akuzidishe na hekima ya Mungu ikawe juu yako. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.